Kama umetoka pande ya hospitali.
Na waziri wa kilimo Peter Munya alizuru kaunti ya Taita Taveta kutathmini kiwango cha uharibifu uliosababishwa na nzige ambao walitua katika kaunti hiyo majuma mawili yaliyopita. Munya amewahakikishia wananchi kwamba serikali ina vifaa vyote vya kutosha kuangamiza wadudu hao ili kuwanusuru wakulima ambao tayari wanakadiria hasara kubwa kutokana na mimea yao kuharibiwa na nzige.
By the 24th, we decide needed to we take some control measures other places. The only thing is after that.
Sisi kama county hatukuwa na pesa kwa budget, hatungeweza hata kidogo kupigana na janga hili, but from that support, na tunaomba support zaidi. Najua ulipata funding ya World Bank, na wakati huo kulikuwa ni kaunti 15 ambazo zilikuwa na shida ya locust. Sasa hii tumeingia kaunti ingine ya 16. Waziri, kwa unyenyekevu, factors so that tuweze kupambana na janga hili.
So let us continue spraying. And then obviously, let us also get very well coordinated with your team leader, if the team leader is the CEC, to have the local community also trained to help you in the spraying, to have a contingent of scouts from across the county who will be picking information and conveying to you, the team leader here, who will also be conveying the information to the national government, because we have a command center there. General public shouldn't panic, and of course the damage that will be done, because obviously as you intervene there will be some damage. We will again be able to mobilize resources to support the people and the families that will be affected to restore their livelihoods.
Na mtazamaji, akomeapo mwenyeji na mgeni koma papo, ndipo anapokomesha taarifa zetu za leo mashinani. Imekuwa fahari yangu kuwa nawe kutoka mwendo wa saa 5 hadi sasa. Naitwa Lofty Matambo, lakini mwendo wa saa 7 atakuwa anaingia binti Michelle Ngele Odhiambo kukujuza mengi kwa lugha ya Kimombo kwenye News Desk. Shukrani za dhati kwa jopo zima lilofanikisha taarifa hizi. Endelea kutazama KTN News na nakutakia wikendi ya kukata na shoka. Kwa heri.